Kama light kama baba wa
Si
Ndio,
taifa angekuwepo.
tushakubali.
lakini Fumao, nyinyi mnaonekana mashabiki kuendelea kushinikiza kwa maana yani labda hamchezi mechi, lakini uongozi umeitwa na wamesema wao waziri aliwaita kwa ajili ya
Nini? Nini kwa umesemaje?
Nini? Nini?
unasema
Wewe unasemaje?
Unasemaje? Wewe sikiliza Isaya wewe.
Isaya unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe usipotoshe umma, unasemaje?
Usipotoshe. Sikiliza. Hebu ongea vizuri unajua Isaya.
Viongozi gani kaongea nini? Ongea
nisikilize sasa.
Nisikiliza kwanza usipotoshe.
vilivyotokea ndani usitotee na wewe unasemaje?
Nisikilize sasa.
Rudia.
Unasemaje?
Nisikilize sasa.
Haya, rudia.
Rais wa klabu ya Young Africans ametoka amesema waziri aliwaita kwa ajili ya kuweza kujifunza kuwasikiliza ili naye aweze kujifunza kuhusiana na sakata ambalo linaendelea.
Aha.
Kwa hiyo manake bado wamesikilizwa na Simba nao wanaenda kusikilizwa, maamuzi hayajatoka. Nyinyi mbona kama mnakabia
Simba anadai nini?
Simba wanadai
juu?
Simba anadai nini?
nini Simba? Simba wanadai nini?
Twende hapo.
Makolo wanadai nini?
Sasa unaniuliza mimi waziri?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe umesema hivi.
Wanadai nini?
Mimi nimesema kauli ya rais wa Yanga.
Isaya unajua ubaya unajua.
Mimi
Huyu ujue huyu.
Sikiliza Isaya Dede, sikiliza.
nimesema kauli. Ngoja.
Isaya sikiliza.
Mimi ngoja kwanza.
Simba wanadai nini?
Msomo wako kali mwanangu.
Ngoja.
Huyu anafungaje huyu?
Mimi ngoja. Mimi si ndo ripota?
Ripota.
Mimi nakwambia kitu. Nani
Sikiliza
Subiri
alizungumza na
Kwanza ngoja.
Isaya,
Isaya,
Sisi tunaongea na
tusikilize Isaya.
hoja yako ni hivi.
rais.
Mimi sina hoja.
Ngoja kwanza.
Mimi nimekwambia.
Sibi basi. Mwenye Rais Engineer Hersi Said ameenda pale kwa tamko la klabu ya Yanga ambalo lilitoa kamati ya utendaji na wanachama wa klabu ya Yanga.
Ndio. Ndio. Yanga.
Mahitaji anaenda pale anayajua, si ndio? Ndio nakuuliza wewe. Umesema Simba wameenda kutaka nini?
Si wameitwa?
Sababu wao ndo
Maanake kwa mujibu wa kikao cha leo, waziri mwenye dhamana ya michezo Palamagamba Kabudi amewaita.
Haya basi. Simba wanadai nini?
Maanake
Acha hii. Si hata sija mwefanya press kule si nini? Simba wao wanadai nini katika kikao?
Simba si hawana shida, mechi wao wanataka kucheza ikipangiwa tarehe.
Wanataka kucheza. Kwa nini siku zote walikuwa wanataka kucheza?
sasa mbona baada ya kuleta wachezaji kwa mazoezi ya tambuzi?
Eti.
Kama kwa anataka kucheza mechi.
Kwa nini walikuwa wanaleta mbuzi? Humu kuna sehemu ya
Niwaulize sasa nyinyi.
Msemaji
machungio.
Wewe.
wao kasema, wewe ulikuwepo.
Msemaji wao ndo kathibitisha. Isaya Dede uliripoti.
Msemaji wa Simba, taasisi ya Simba imesema kupitia msemaji wa basi la BM na wazee wafupi.
Akasema basi lile la BM ndio tulitia mbuzi na wazee wafupi 7.
Walikuwa wanataka kucheza mechi ile siku ya mwisho, walikuwa wanataka kufanya mazoezi ya timu. Mbuzi ndio timu. Kwa wale mbuzi siku hizi. Kwa kumbe huwa me.
Makolo ni mbuzi me.
Kwa yule Kibu me. Makasema mechi ya siku ya mwisho ya mazoezi wamenyimwa Simba kufanya mazoezi siku ya mwisho kabla mchezo.
Ndio. Kumbe wakuleta wachezaji walileta mbuzi.
Wakaleta mbuzi na wazee.
Uwanja unakarabatiwa kila siku, Mheshimiwa Msigwa anauhangaikia.
Sasa umesikia Godi? Umesikia?
Unaleta mbuzi wa kila majani ya kwa Mkapa. Yale majani asilia yale.
Dede pisha mbele.
Isaya Dede unaleta mibeberu na vizee 7 vinakuja kufanya nini kwa Mkapa?
Ushakuwa kugumu.
Hiyo kauli sijasema mimi, amethibitisha msemaji Ahmed Ally.
Sasa Isaya, ngoja. Isaya, huyo wewe umesema nani wazee, si ndio?
Una haki ya kuzuia na mabaunsa.
Wazee tumewaona. Haya, pesa ya mbuzi lini sasa?
Haya, press ya mbuzi lini?
Pesa ya mbuzi.
Press ya mbuzi.
Hayo kubwa. Wazee tumewaona mbuzi.
Mbuzi.
Msemaji tumemuona, wazee tumewaona.
Wazee
Mbuzi.
Mbuzi lini?
Sasa mwalimu, mnaniuliza maswali mengi ambayo mimi sina majibu.
mbuzi lini mmeenda kuwaona?
Mbuzi lini?
Oji, kwa oji lini pesa yao?
Mbuzi lini?
Sasa si lazima tuwajue hao mbuzi ni mbuzi gani
Press ya mbuzi.
Sikiliza Isaya Dede, njia ni fupi.
Sasa
Hapo vile vizee navyo havioni hata aibu. Baada ya wakae makao makuu wazungumze, waenda kukaa baa.
Alafu vile vizee vilivyozungumza, vizee vilivyozungumza jana viwili vilikuwemo.
Mwezi mtukufu vizee vinakaa baa. Vizee vile vile, kile kizee kimoja kina mvi nyeupe mpaka kwenye tundu za pua.
Muda maiki jana hizi tuzichunguze hizi.
Unaenda kukaa baa mwezi mtukufu, unaenda hawana klabu wale wazee. Tunawasubiri mabeberu meme waje wazungumze.
Isaya.
nasikia ile mwenye tibia kwa nakoa muda wote ni babu yako.
Mwenye TB yupo?
Isaya, njia ni moja tu brother. Tayari Tanzania na dunia ishajua kwamba TFF na bodi ya ligi ndio wenye makosa. Kila mtu anajua lipo wazi.
Isaya.
Wachambuzi walijaribu kupewa pewa vidude kidogo vya kupotosha potosha.
Ibasha kina Isaya Dede.
Wamepotosha wewe wakaona hii ngoma ngumu bwana, tutumie busara.
Hivi mbona siku hizi simsikia hata kwenye redio yao? Yupo yule
Minjix yupo. Sasa hivi ndo anataka busara, eti leo ndo mtaona tarehe ya mechi.
Kwanza Isaya.
Akathibitishe zekaposti ile.
Nyinyi mkopo mle ndani.
Ndio.
Kwa nini wale wa TFF na bodi ya ligi hawajaenda juu?
Nafikiri waziri alikuwa anaita mmoja baada ya mmoja. Maanake walianza Young Africans, baadaye Simba, ndio maana alifika mchana. Kwa hiyo maanake inawezekana wanatoa fursa ya kuweza kuwasikiliza mmoja mmoja. Kwa maana mgogoro.
Subiri, si viongozi wa Simba wamefika kina nani?
Ngoja. Mgogoro kwa maana uko pande nyingi, kwa bodi ya ligi na Yanga. Kwa hiyo wanapewa fursa Yanga, wanasikilizwa bodi ya ligi, kila mtu ili waziri aweze kupata.
Kwanza Isaya amezungumza kitu kizuri.
Yes.
Tumekubaliana kuwa wote hawajapanda juu mpaka mnashuka hapa chini. Hilo jambo la kwanza. Kwa nini waziri ameita Yanga wa kwanza? Waziri ndio kubwa Yanga. Yaani anaitwa Yanga wa kwanza kwa sababu ni ukubwa wake.
Ndio.
Wangejua bodi ya ligi na TFF, sikiza mkubwa, yani sio hivyo.
Na yeye ndo hataki kucheza.
Kwa sababu TFF inaanzishwa Yanga ipo kabla TFF. Mpira unachezwa nchi hii kipindi cha koloni Yanga anacheza, TFF haipo. Kutambua ukubwa wa Yanga, waziri akasema kwanza kubwa kwanza mje kwanza. Ndio maana kwa kwambia duniani kokote Mkubwa anakula mdogo. Ndio principle hiyo.
Samaki.
Yaani papa anakula vidogo vidogo hivi. Yaani hauwezi ukadiscuss mpira wa Afrika na Tanzania bila kumtaja Yanga. Ndio mwenye vikombe vingi, kawafunga wengi mara nyingi, ndio kakomboa mpira wa nchi na uhuru wa nchi.
Sema akawafunga mbuzi mara nyingi.
Ndio maana waziri pale nani sasa?
Tena hili limewashinda la kucheza.
Nani akucheza?
Afu Isa.
Kula mitama huyu. Huyu akula mitama huyu. Wananchi hawezi huyu kuondoka naye.
Isaka, Watanga huyu. Huyu Watanga huyu. Watanga sio Watanga huyu.
Huyu vipi huyu?
Huyu Watanga huyu.
Mbona anapenda wewe wa Tanga ni?
Wewe Isa vipi wewe?
Wewe wa Tanga ni?
Watanga.
Wewe wataka nini?
Wewe mwandishi wa Tanga.
Wewe wataka.